بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika silsila ya durus Qasas al-Anbiya tuendelea na mukaddima, utangulizi. Ikiwa utangulizi wa leo ni kueleza wadhaifu ar-rusul alayhim as-salatu wassalam, kazi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mitume wake alayhim as-salatu wassalam. Akili ya mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba ameijalia ni yenye kupambanua baina ya lile ambalo ni la sawa, alhamdulillah, na lile ambalo sio la sawa. Walakin العقل البشري وحده لا يكفي للتفريق بين الخير والشر. Akili ya binadamu peke yake haitoshelezi katika kujua kila khairi na kila shari. Kwa kuna mambo ambayo ni ya ghaib, wengi katika watu hawayajui, isipokuwa wale ambao Allah amewachagua kuwa ni mitume wake, akawafikishia yale ambayo yamefichika kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwa mfano al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, iman tafsili, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyostahili kujulikana, hili ni jambo ambalo haitoshi akili kufahamu. Al-imanu bil malaika, kwa mfano kuamini malaika haitoshi kwa akili ya mwanadamu kufahamu, sababu ni jambo la ghaib. Kadhalika al-ba'th wan-nushur, watu kufufuliwa siku ya kiyama na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya mtu kujulishwa kuhusu jambo hili hawezi kujua. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake akawatumiliza mitume wake ili kukata udhuru kwa wanadamu, wasiwe kesho watasimama waseme kuwa sisi tulikuwa hatujui. Qala ta'ala rusulan mubashirin wa mundhirin, mitume Allah amewatumiliza ni wenye kutoa bishara kwa watu wema wa malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mundhirin, mitume wa Allah ni wenye kuonya wale watakao khalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa kuna adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lialla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul, ili watu wasije wakaja wakasema kuwa wana hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama baada ya kuwa washatumiliziwa mitume. Mitume walipotumilizwa khalas, hakuna tena udhuru, hakuna tena hujja. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala Amewatumiliza hawa mitume kuwa ni qudwa, ni mfano mzuri wa kuiga kwa wale ambao amewatumilizia kwao mtume kama yule. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Akawajalia mitume wa Allah kuwa ni mfano mzuri kwa watu kuiga. Na sisi tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ikiwa watafuta yule wa kumwiga, basi hutapata mbora kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyadhifa za mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, wadhifa wa kwanza kabisa ambao kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amewatumilizia mitume wake, da'watul khalqi ila ibadatillah, kuwalingania viumbe katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Na huu ndio msingi na ndio almuhimmatul kubra, kazi kubwa kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mitume wake. Na ndio ukaona Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza da'wa ya mitume wake kiujumla, hataji isipokuwa suala hili. Tizama katika aya, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ni kana kwamba wahi wote ni katika jambo la tauhid. Wahi wote ni katika tauhid. Na ni hivyo kwa sababu hata zile ahkam na sheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha umma mbalimbali, ukiangalia vizuri zote zarudi katika kuwa ni ibada aabudiwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Wama arsalna min qablika min rasulin, Allah hajatumiliza mbia Mtume sallam kabla yako mtume yoyote, ambia Mtume Muhammad sallam, illa nuhi ilayhi, isipokuwa humfunulia na kumletea wahi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala, basi niabuduni. وقال تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Kwa kila umma Allah aliwatumilizia mitume, akawatumilizia mtume katika mitume wake. Kwa nini? Malengo ani'budu Allah wajtanibu at-taghut. Malengo ni kuwalingania katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na shirk. Haya ndiyo malengo makubwa ambayo kwa ajili yake Allah ametumiliza mitume. Na ukisoma katika Qur'an Qasasul Anbiya, na inshallah tukianza kuwazungumzia mitume wa Allah, tutakuta kuwa mzozo na mvutano mkubwa uliokuwa baina ya kila mtume na umma wake ni katika suala hili la kuwaelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila madyan akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Wa ila thamud akhahum salihan qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayruhu. Ukiangalia utakuta mitume wote huu ndio ulikuwa msingi wa da'wa yao, kulingania watu katika tauhid. Na kuna kitabu kizuri sana chazungumzia haya tuliyoyataja kwa jina Da'watul Anbiya au Manhajul Anbiya, afwan, Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah fihi al-hikmah wal-aql. Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah fihi al-hikmah wal-aql. Mfumo wa mitume katika kulingania watu kwa Allah, ndani yake mna hikma na akili. Cha Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. هذا الكتاب Wallahu a'lam ma ra'aytu mithlahu fi hadha albab. Katika mlango huu hakuna mfano wake kitabu. Chukua nenda kasome. Hata kama wewe uko, kuna wengine akisikia Sheikh Rabi' bas khalas aruka. Chukua kitabu kasome, kisha utakuja kujibu. Useme yale maneno yaliyoandikwa pale ndani yako vipi. Pale ndani ametaja mifano ya visa vya mitume wa Allah na da'wa yao ilikuwa vipi. Utakuta kuwa da'wa ya mitume wa Allah ilikuwa yazunguka katika nini? Katika tauhid. Tizama kwa mfano, kabla ya kutaja wadhifa mwingine, Yusuf alayhi salam. Yusuf alayhi salam kisa chake maarufa. Allah ameteremsha sura nzima inayoeleza kisa cha Yusuf alayhi salam. Atakuja kuzungumzia huko mbele insha Allah. Tizama alivyokuwa jela, wakaja wale wenzake kumtaka awatafsirie ndoto zao wale wawili. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. Kwa wakamuomba awatafsirie ndoto zao. Hawa wawili walikuwa pamoja na Yusuf alayhi salam ndani ya jela. Kabla ya kuwafasiria ndoto, kuna maneno ameyatanguliza Yusuf alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Yusuf kuna mambo ameyatanguliza kuyataja kabla ya kuwatafsiria ndoto. Na wengi katika watu pengine wapita katika surati Yusuf, haya maneno hawatanabahi. Mwanzo kabisa akasema, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah. Hapa azungumzia nini? Azungumzia tauhid. Mwanzo kabisa akawalingania katika tauhid, mpaka akawauliza ya sahibai sijni aarbabun mutafarriquna khairun am Allahu alwahidul qahhar. Miungu hii mingi wanaoabudu watu mbalimbali ni bora ama yule mmoja Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja mwenye nguvu, yupi ni bora? Mwanzo akawalingania katika tauhid. Yuko ndani ya jela, jambo la kwanza kabisa walingania katika tauhid. Na nenda kasome Qasasul Anbiya, utakuta kuwa malengo yao si cheo katika dunia, wala hawana haja ya chochote katika dunia. Malengo yao ni kuwa wewe umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyokuamrisha. Huu ndio wadhifa mkuu wa mitume wa Allah. Bali yoyote ambaye atafanya da'wa kisha da'wa yake asianze na tauhid, akaweka msingi wa tauhid kisawasawa katika wale anaowalingania, huyu amekhalifu ijma' ya ulama, la ijma'ul anbiya, amekhalifu ijma' ya mitume wa Allah. Sababu hakuna mtume yoyote aliyelingania isipokuwa cha kwanza kabisa alichokilingania ni tauhid. Bali walikuwa mitume wakikaa miaka mingi walingania katika tauhid peke yake. Nuh alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ataja ile miaka aliyokaa kuwalingania watu wake. Huu si umri wa, kuna watu waandika umri wa Nuh miaka 958, alikwambia falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama, hadha yad'uuhum ila at-tauhid. Awalingania watu wake katika tauhid miaka 950. Tauhid, ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru, ya qaumi i'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru. Karne 9.5 alingania katika tauhid. Tauhid, tauhid, tauhid. Umri wake Allahu a'lam ni miaka mingapi, lakini umri wake wa da'wa miaka 950 alingania katika tauhid. Hata leo tukianza kulingania katika tauhid tutaishi miaka mingapi sisi? Waweza kufika robo ya umri wa Nuh katika da'wa tu. Kwa nini basi watu wakilinganiwa katika tauhid waona ni jambo zito kwa wao kila siku tauhid? Kuna mitume mketi miaka 950.
Kila uslubu mtumia. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, tauhid usiku na mchana. Huyu huyu mtume wa Allah, thumma inni da'awtuhum jihara, awalingania wazi na huku a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, kwa wazi na kwa siri, na walingania katika nini? Tauhid. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipowaadhibu watu wake kwa kuikataa tauhid. Ni jambo muhimu sana katika da'wa, na da'wa yoyote ambayo haitajengwa katika misingi hii, wallahi da'wa fashila, itafeli, upende usipende. Nitawapa mfano. Al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah hakulingania katika siasa. Nenda kasome vitabu vyake, ikiwa haya wayaona ninayoyazungumza, huyu basi wa Muhammad Abdul Wahhab amtetea tu, ni mwana wa chuoni wa sunna. Nenda kasome vitabu vyake, nionyeshe wapi amezungumza siasa. Ukiangalia vitabu vyake vyote utakuta kuwa vyote au vingi katika vitabu vyake alingania katika nini? Tauhid. Tauhid. Qamat daula, imesimama daula ya mamlaka mpaka leo daula iko, imejengwa katika misingi ya tauhid. Upande wa pili, al-Ikhwanul Muslimun walikuwa walingania katika nini? Siasa. Dola wakaipata takriban baada ya miaka 100 takriban, kisha haikukaa muda mrefu hiyo ikaanguka kwisha, kwa sababu watu hawakujengwa kisawasawa katika tauhid, hawakujengwa katika tauhid. Sasa niambieni watu wa siasa, nani aliyefaulu? Yule aliyelingania katika tauhid ama huyu aliyelingania katika kupanda viti? Ni yupi aliyefaulu? Msione hizi njia zinazotumiwa na Ahlus Sunna ndefu, si ndefu, ni fupi sana, lakini atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala ataileta nusra yake. Kwani hakuna mitume wa Allah ambao kesho hawatakuwa na mfuasi hata mmoja. Hivi ulizo swali, yule mtume alifeli katika ulinganizi wake? La, alifaulu, alilingania kama vile alivyomwamrisha Mola wake, akafikisha ujumbe. Waliokataa ndio waliofeli, sababu kesho wataingia ndani ya Jahannam khalidina fiha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza kabisa alilowasikilizisha watu wake, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, kawalingania katika tauhid, na ndiyo kwa ajili yake alipigwa vita Makka. Hawakumbakisha Makuraish kwa sababu aliwalingania katika tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina, bado aendelea kulingania katika tauhid. Arudi baada ya fathu Makka kwenda ghazwat Hunain. Wale ambao walikuwa karibuni wamesilimu walipoona ule mti ambao watu wataka baraka katika washirikina, wakasema ya Rasulullah ij'al lana dhat anwat. Qala Allahu akbar, Allahu akbar, qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Akawakataza kutokamana na ombi lao kama hili ambalo la shirk, kawalingania katika tauhid, bado alingania katika tauhid. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya fathu Makka na da'wa ikawa sasa yafunguka yaenea, siku moja hakulala usiku, hakulala, akaamka asubuhi, man yurihuni min dhil khalasa, ni nani atanipumzisha mimi moyo wangu kutokamana na sanamu la dhil khalasa? Nasikia dhiki, kuna sanamu la abudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi tuko hapa Sargoi tu pale kufanywa shirki pale, na mtu atahabariana, kisha waweza kumwona mlinganizi hata tauhid haigusii kabisa, hapa tu. Ya jamaa, ma indakum ghaira, hii ghaira juu ya tauhid hakuna. Dhil khalasa Yaman abudiwa kule, Mtume sallam halali la yanamu billayl, kwa sababu kuna shirki yafanyika. Sisi hata habari hatuna, Mackinnon Road tu hapa kufanywa shirki hapa, watu wamshirikisha Allah.
Bali twaishi sisi maabadi hapa yaabudiwa asiyekuwa Allah mangapi, wala habari mtu hata خلاص, wala hakuna kulingania katika tauhid. Wala waweza kumuona mtu mwaka mzima atoa khutba za Ijumaa hata siku moja azungumzii tauhid. Kwa nini? Tuona kama ambaye ni maudhui imepitikiwa na wakati. Na Mtume sallama awatuma masahaba waende wakavunje lile sanamu. Toka masahaba kwenda wakavunja wakarudi. Mtume sallama raha kabisa, shirki imeondolewa, sababu ndio wadhifa wake mkubwa. Bali Mtume sallama yuko katika siyaqul maut, aondoka duniani, asema la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid saddan lidhari'ati shirk, azuia njia ya kuelekeza watu katika shirki. Yuondoka duniani, kisha waja watu hapa, wacha Banu Israil ama Yahud walijengea mitume wao misikiti, Allah akawalaani na Mtume salama akawalaani. Kuna watu wajengea watu hata waeleweki misikiti hapa kwetu. Kiingia msikiti kaburi kubwa limejengewa pale, kisha abudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hatuabudu, tuwaomba tu kwa kupitia pale. Ndio hiyo ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kwa hivyo mihwar kubwa iliyokuwa yajiri baina ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na umma wao ni tauhid. Tauhid. Mtume sallama nikiwatajia hapa alikuwa akilingania tauhid mpaka akiwa juu ya punda pia. Yeye na Ibn Abbas. Ibn Abbas radhiallahu anhuma yuko na Mtume sallama akiwa kijana mdogo juu ya punda, amwambia ya ghulam inni muallimuka kalimat, sikiza na kufundisha maneno, ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah tajidhu tujahaka, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Tauhid. Bali maisha yako yote wewe yaangalie maisha yako yote Muislamu, kuanzia waamka, zile adhkar unazozifanya kuanzia waamka mpaka usiku ulale, wallahi chunguza adhkar as-sabah wal masa, utakuta ndani yake wakumbushwa tauhid, tauhid, tauhid. Watoka nyumbani waingia msikitini, watoka msikitini, kila unachokifanya wewe, kila dhikr ambayo Uislamu Mtume salam amemfundisha Muislamu, utakuta ya kulingania wewe katika tauhid. Nenda kaangalia, utaona hilo. Katika nyadhifa za mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, tablighu awamiri Allah azza wa jalla wa nawahihi ila albashar, kufikisha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu, kwa sababu maamrisho ya Allah lazima yafikishwe na mfikishaji, na mfikishaji mwenyewe awe ni katika watu, ili iwe sahali kwa wao kupokea kutoka kwake. Walihadha faqad ikhtara Allah azza wa jalla ar-rusula min al-bashar, Allah akachagua mitume katika watu kwa hikma kubwa hiyo ya kufikisha ujumbe wake. وقد أدى الرسل عليهم الصلاة والسلام هذه الوظيفة على أكمل الوجوه. Mitume wa Allah huu wadhifa waliufikisha kiukamilifu kabisa bila upungufu wa aina yote. Hakuna yeyote ambaye alichelewa kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yuballighuna risalati llahi wayakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Na hivi ndivyo walivyokuwa mtume wa Allah, hawakuogopa yoyote, walifikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu. Kadhalika miongoni mwa nyadhifa za mitume wa Allah hidayatun nasi wa irshaduhum ila sirat almustaqim, kuwaongoza watu na kuelekeza katika njia iliyonyooka. Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wadhakkirhum biayami llah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Kwa mitume wa Allah walikuwa wakiwatoa watu katika kiza cha shirk, kiza cha jahl na ujinga, kiza cha dhulma, wakiwapeleka katika nuru ya tauhid.
Nuru ya uadilifu, katika nuru katika kila jambo kwenye maisha yao, njia iliyonyooka. Na ndio maana yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akamwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Mtume sallam alikuja kufunza watu njia iliyonyoka, kawaongoza watu katika njia iliyonyoka. Kadhalika miongoni mwa nyadhifa za mitume liyakuna ar-rusul qudwa hasana, ili mitume wajekuwa ni mfano mzuri kwa watu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ikawa ni mfano mzuri kwa watu kuiga. Sababu lau kama angelitumilizwa si katika binadamu, watu wangesema kwa yule, kwa sababu malaika ndio yafanya vile, hatuwezi sisi kufanya. Akatumilizwa katika wanadamu ili nyinyi mpate kumwiga na kumfuata. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Kadhalika تحويل اهتمام الناس من الحياة الفانية إلى الحياة الباقية. Katika nyadhifa za mitume wa Allah ni kugeuza ihtimam za watu kutokamana na maisha haya ya dunia yatakayoisha, wakaelekeza ihtimam zao katika maisha ya akhira ambayo yatabakia milele. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika yale aliyoteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam sema wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahu wa la'ib, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni upuzi na mchezo tu. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan, na nyumba ya akhira, maisha ya akhira ni maisha ya milele. Alhayawan hapa maana yake ndiyo maisha ya kudumu ambayo yatabakia milele. Lau kanu ya'lamun, lau wangelikuwa wajua. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Haya ndio maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni mchezo na upuzi, na watu kupenda kujifakhirisha, mimi nina mali nyingi zaidi, mimi nina watoto wengi zaidi, mimi nina kadha. Kila mmoja ataka kumuonyesha mwenzake yeye yuko zaidi ya mwenzake. Na haya utayaona kwa watu wa dunia. Wacha mali na nini, hata mambo mengine ya kipuzi. Siku moja nakuta watu wawili Allah amewafungulia, mmoja amwambia mwenzake, ushamuona yule jibwa wangu nilomleta? Wallahi nasikia masikio yangu bi udhunayya, namsikia sema. Ushamuona yule mbwa nilomleta? Yule mwingine, na wewe ushamuona wangu? Hivi hivi hiwara, wangu ninamleta na ndege sijui kutoka wapi, na yule anambia na mimi pia wangu namleta, nenda fungua Google andika jina lake utamuona picha yake. Mbwa kwa lipi aume watu? Kwa lipi mtu ajifakhirisha mpaka kwa majibwa? Jibwa jibwa, je gari. Tafakhur. Haya ndio maisha ya dunia. Na ukijishughulisha wewe utakuwa waishi hivyo na utaishi na dhiki. Kila ukimwona mwenzako amekupita kwa hiki kidogo, na wewe watafuta kwa njia yoyote umuonyeshe kuwa wewe una ubora kuliko yeye. Alafu wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan, ni mawili kesho akhira. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Chagua wewe mwenyewe kuanzia hapo, wataka kundi lipi katika haya mawili? Kuna kundi peponi na kundi motoni. Huu ndio mustakbali. Na wengine utaona katika mito, mimi nataka mustakbal bana, watoto wangu wataka kuwatengezea mustakbal watoto, watengezea akhira yao. Huu ndio mustakbal. Ama wewe wajishughulisha sana na mustakbal ambao hauko katika mikono yako. Hukuambiwa usifanye chochote katika dunia, la fanya, lakini isiwe hammak, iwe hamu yako yote wewe wafikiria dunia tu. Wala kuna wengine mpaka swala pengine yaweza kumpita kwa sababu ya dunia, wala hajali, anaona ni jambo la kawaida. Alafu hawa wajuaji wewe, Yani ile ilmu ndogo aliyokuwa nayo ya kidunia, balaa, ajiona hakuna kama yeye. Mwambie kitu tu kwa hiki bwana mmakosa, ashafura. Siye bosi kule atokako, aona kuwa wewe huwezi kumwambia chochote.
La, haukukatazwa kuwa bosi uliko, endelea kufanya shughuli zako za kidunia, lakini chunga akhira yako. Chunga akhira yako. Akhira yako ndiyo kitu cha mwanzo kabla ya kitu chochote kile. Kwa haya walikuwa wakilingania mitume wa Allah. Na katika nyadhifa, na ni nyingi nitamalizia, lialla yabqa liinsanin hujja inda Allah. Mitume wa Allah wametumilizwa ili watu wasiwe na hoja kesho mbele ya Allah, kama aya tuliyotaja mwanzo, rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah subhanahu wa ta'ala shakuletea mitume, huna hujja. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. Wangesema hivyo, sio? Wangelikuwa wanaletewa adhabu kabla ya kutumilizwa mitume. Ya Rabbi, ungetutumilizia mitume sisi tungewafuata sisi. Oh, haya hawa mitume sasa kesho akhira watakapokuwa watu wa motoni waingia motoni, waliyadhu billah, wale khazana malaika waliowekwa kwa wadhifa wao kuchunga moto watawauliza, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wayundhirunakum liqaa yawmikum hadha, nyi hamkujiliwa na mitume katika nyinyi wakawaonya juu ya siku hii nzito na kuwaonya siku kubwa hii mtakaokutana nayo leo? Watasema la, qalu bala, kubali, hawakatai kwa sababu hakuna tena hujja. Qalu bala, kwa hili hawatalikataa. Kesho siku ya kiyama wao wenyewe watakubali kuwa hawana hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna hujja. Kwa mitume hawa wametumilizwa na Allah ili kuondoa jambo la kutoa hoja kuwa oh, mimi sikufikiwa. Umefikiwa. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aweza kukujalia wewe ukasema sahihi, lakini hakuna mitume. Mtu anasema sahihi hakuna mitume. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ulama kuwa ni warathatul anbiya, walingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukasimamishiwa hujja pia hivyo hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala habakishi umma isipokuwa atawasimamishia hujja. Kesho watakuja kuulizwa, hukufikiwa wewe na maneno haya, uliyakabili vipi? So mimi ilikuwa sijui. Kulikuwa kuwalinganiwa katika tauhidi, wewe ukawa mpinzani mkubwa. Wewe ukawa mpinzani wewe. Watu waambiwa muabudu Allah peke yake, wewe mawahabi wale. Mawahabi wakwambia nini wewe? Wakwambia wewe abudu sanamu? Wakwambia wewe uende ukafanya uchafu? La, wakulingania wewe katika kumwabudu Allah peke yake, usimshirikishe na chochote, na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni shari gani waliowalingania watu? Kwa hiyo kaa tu, tukubali sisi kaa, lakini hujja ya Allah tayari imesimama. Sasa pinga, kubali, siku ya kiyama mbele ya Allah hakuna hujja. Huwezi kusimama ukasema hili wala lile. Ni imma umefanya khairi utalipwa khairi yako, imma umekwenda kinyume na maamrisho ya Allah utaadhibiwa, waliyadhu billah, na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu ajichunge. Mitume wa Allah wametumilizwa kusimamisha hoja, hakuna tena hoja ya mtu yoyote. Hizi ni baadhi ya nyadhifa za mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ikiwa kuna lingine la kutanguliza tutalitanguliza katika kikao kitakachokuja. Ikiwa hakuna, basi moja kwa moja tutaingia katika kumzungumzia Adam alayhi salatu wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.